Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM wilaya ya Mpwapwa, Yohana Malogo, ametoa wito kwa vijana wa wilaya hiyo kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2024. Malogo ametoa wito huo leo Machi 26, 2024 kwenye ziara ya kamati ya utekelezaji vijana wilaya ya Mpwapwa katika kata za Mlembule, Matomondo na Lupeta.
Ninapozunguka kila mahali ni kuwahamasisha vijana wenzangu kuomba nafasi. Amezungumza katibu wangu hapa kwamba sasa hivi hatuna uchaguzi wa udiwani, hatuna uchaguzi wa ubunge, lakini tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wimbo wangu na wito wangu, Mheshimiwa Diwani, ni kutamani kuwaona vijana wenzangu wanachukua fomu. Sasa vijana wakichukua fomu, vijana si waliniamini wakanichagua? Kwa nini vijana wakatwe na mimi nikiwepo? Kwa nini vijana wasirudishwe kuomba kura na mimi nikiwepo? Kwa hiyo nimesimama hapa kwa ajili ya maslahi ya vijana wenzangu. Lakini vijana wenzangu, unapokuja kuomba uchaguzi kwa nafasi yoyote, iwe ya mwaka huu wa serikali za mitaa mwakani, njoo na hoja, usije na majungu.
Kwa upande wake, katibu wa Umoja wa Vijana UVCCM wilayani hapo, Ali Habib Kibamba, amesema kuwa hawana safu ya udiwani kwa sasa hivi, safu wanayoitafuta ni serikali za mitaa.
Hatuna safu ya udiwani sasa hivi. Safu yetu tunayoitafuta ni serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Uchaguzi wa udiwani hujatangazwa, wa ubunge hujatangazwa, wa urais hujatangazwa. Wote hao wapo wanaitumikia nafasi yao. Wakati ukifika, chama kitatoa maelekezo. Kwa sasa nafasi inayotafutwa nafasi ya dola ya serikali za mitaa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM kata Matomondo, Wilson Risasi, ameomba vijana wa chama kuwa mstari wa mbele katika maslahi ya chama.
Vijana tunaowategemea, naomba muwe mstari wa mbele. Kwanza kabisa uniform zenu za vijana, unapotoka ugeni huu mpaka mwezi wa 7, mnihakikishie kabisa mwenyekiti wa kata uniform zetu hizi hata Dodoma tutazifuata. Mwenyekiti, katibu na safu yako yote.
Mimi Manase Maderemu, Sema TV.